Hii ni sehemu ya 28 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu mpya ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe mmoja kati ya mamia ya watu wanaoenjoy simulizi ndani ya Simulizi Mix app. Kabla kumbuka vizuri, sehemu ya 27 tulisha pale ambapo Mzee Kambangwa hakuwa na jinsi, ikabidi tuanze kumsimulia kinagaubaga Donald. Je, nini kitaendelea? Stori yote iko hapa. Karibu sana uweze kujua kuna stori gani nyuma ya utajiri wa Mzee Kambangwa. Tangu akiwa kijana, Mzee Kambangwa alikuwa na shauku sana ya kuwa tajiri mkubwa. Alikuwa akiumia mno kadri alivyokuwa akizidi kuwaona vijana wenzake wakifanikiwa tena wengine kuoa, lakini yeye alikuwa amebaki na maisha yale yale ya kuungaunga. Alikuwa anapata uchungu mno Mzee Kambangwa. Alimtegemea sana baba yake tangu amalize elimu yake ya msingi na kushindwa kuendelea na kidato cha kwanza kutokana na kushindwa kufaulu. Na hapo ndipo aliiona chungu ya kutofanya vyema katika masomo yake. Aliweza kuziona rangi zote za mama yake wa kambo aliyekuwa akiishi naye. Na ilikuwa ni tangu tu mama yake alipofariki akiwa mdogo na baba yake kuamua kumuoa mke yule ili amlee mwanae. Aliweza kuona mateso yote ya mama wa kambo. Aliweza kuona rangi zote za mama wa kambo, kwa sababu ilifika hatua hadi chakula alikuwa awekewi pindi tu atakapotoka nyumbani dakika chache kabla ya chakula kuwa tayari. Alikuwa awekewi kabisa hata chakula. Alijitahidi sana kuvumilia hali ile hadi pale alipoamua kuongea na baba yake kuhusu amkatie kipande katika moja ya shamba lake jijini pale ili aweze kujenga kibanda chake na aache kabisa kutegemea wazazi wake kwa kila kitu. Alimuomba baba yake amgawie kiwanja aweze kujenga kibanda chake mwenyewe. Baba yake akalitilia shaka sana ombi lake. Unahitaji kukaa peke yako, ushakuwa na uwezo wa kujikimu mwenyewe, au ndevu zinakudanganya mwanangu. Baba yake akamhoji kwa ukali kidogo, na alikuwa ametulia chini ya mwembe pembeni mwa nyumba yao kulipokuwa na kivuli. Baba, mimi ni kijana na tena ni kijana wa kiume, sina budi kuanza kupambana, naamini nitaweza kupata familia yangu. Kambangwa alizungumza akionyesha yuko serious na kile alichokuwa ameamua. Alikuwa anazungumza vile na baba yake. Alikuwa anazungumza vile na baba yake, na hiyo ndio sifa moja tu ambayo alijaliwa Mzee Kambangwa. Alikuwa akiamua kitu basi akirudi nyuma, na hata mwenyewe pia alikuwa ajisikilize tena. Mawazo yote huwa kwenye lile alilokuwa amekusudia. Baba yake alicheka sana. Alicheka sana baada ya ile kauli ya kijana wake, na kisha kaendelea kuzungumza. Mwanangu, najua una haraka haraka sana ya kuwa na mke. Najua jinsi gani unavyoumia kuona vijana wenzako wameoa, lakini kumbuka kwamba ndoa si ulele mama. Si ulele mama mwanangu. Na najua una miaka 17 tu. Sikatai kwamba ndio umri ambao mambo mengi ya ujana huchomoza. Nachoweza kukushauri mwanangu ni kwamba vuta subira. Muda ukifika wala hutoomba kama hivi leo unavyoniomba, bali utaamua tu mwenyewe. Baba yule alizungumza kwa akiwa na tabasamu. Ilikuwa ni tabasamu la upendo kwa mwanae. Alizungumza vile akiwa na tabasamu. Ni kweli baba, ni kweli unavyosema, lakini naomba fikiria baba. Hebu fikiria mwenyewe. Kwa umri huu kweli napishana na mama mlangoni akitoka kuoga? Huoni kwamba sio vizuri kimaadili ulionifundisha mtoto wako pekee? Basi mimi kama binadamu nafedheheka baba. Naomba baba nikatie kiwanja nijenge nyumba itakayoniepusha na hayo yote. Kambangwa alikuwa anazungumza yale yote kwa hisia, na taratibu baba yake alionekana kuelewa. Akainamisha kichwa chake chini mithili aliyefikiria kitu. Lakini Waswahili wanasema kwamba ukimwona kobe kainama basi ujue anatunga sheria. Ndivyo ilivyokuwa kwa baba yake Kambangwa, kwa sababu alivyoinuka alikuja na hitimisho, alikuja na majibu baada ya kuinuka. Ndio, ilikuwa ni hitimisho, hitimisho juu ya lile lililokuwa limeombwa na kijana wake. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Utaenda kutekeleza nyumba yako upande wa kusini mwa shamba la kule karibu na sokoni. Alizungumza kauli iliyomfanya Kambangwa afurahie sana. Alifurahia sana Kambangwa. Asante sana mzee wangu, nimefurahia sana kuona unanithamini.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana. Basi hatua ya kwanza kutekeleza nyumba ya miti iliyonakishiwa kwa udongo iliyoambatana na nyasi kwa kijana Kambangwa ikaanza. Kwa kuwa alikuwa na nia pamoja na juhudi, haikuchukua muda sana, akawa tayari ameshafanikisha kukamilisha nyumba ile. Juhudi za kuhamia ndizo zilizokuwa zinafuata muda ule. Kambangwa alijitahidi sana kupigania maisha yake. Kichwani alikuwa na lengo moja tu, na alikuwa lingine, bali lilikuwa ni lengo la kuoa. Alikuwa anahitaji kuoa atakapofikisha umri wa miaka 20. Kama ilivyokuwa mipango yake haikupingana na juhudi zake, alipofikisha umri wa miaka 20 alikuwa tayari ameshamuoa Kigori aliyekuwa anajulikana kwa jina la Bahati. Ilikuwa ni ndoa ambayo iliungwa mkono na kuridhiwa pande zote mbili. Japo Kambangwa hakuwa na uwezo mkubwa, lakini ule ule mchache wa kuweza kutunza familia yake alipewa baraka na wazazi wote pande zote mbili. Ilikuwa ni furaha mno kwa Kambangwa, kwani aliona kama kuna kitu muhimu amekamilisha katika maisha yake. Hata zile gharama alizokuwa anatumia kabla hajaoa basi zilipungua. Nadhani mpenzi msikilizaji unafahamu kabisa kwamba maisha ya kutegemea wasichana ambao hawajaoa yana gharama sana kuliko hata ukioa, kwa sababu mke anaweza kukuvumilia kwa kubana matumizi, na pia unaweza kumwachia shilingi 2000 tu ya chakula cha siku nzima. Lakini si kwa wanawake ambao hujawaoa. Mwanamke ambaye hujamuoa na gharama sana, unaweza chakula cha mlo mmoja ukatumia naye zaidi ya shilingi 10,000. Kwa raha bwana. Basi maisha mapya ya ndoa ya Kambangwa yalizidi kusonga mbele. Waswahili wanasema ukioa mke basi riziki zako ziongezeke, kwa sababu riziki ya mkeo inapitia mikononi mwako. Hilo lilikuwa ni tofauti sana kwa Kambangwa, kwa sababu kadri maisha yalivyokuwa yanazidi kusonga mbele ndivyo ugumu wa maisha ulivyozidi kuongezeka. Alikuwa anazidi kuona maisha magumu sana mzee Kambangwa. Alikuwa anaona maisha magumu, na ilifika kipindi ile shilingi 100 tu ya kununua andazi ilikuwa ni dili sana kwa upande wake, kwa sababu alihangaika kutwa nzima kwenye vibarua vya hapa na pale, lakini bado hakuambulia chochote. Alitoka patupu tu, alitoka patupu tu mzee Kambangwa. Ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Huo msemo si mgeni sana masikioni mwa watu wengi. Basi msemo huu ulijiridhisha ukweli wake kwa Kambangwa. Kambangwa alipata wazo la kwenda mjini kutafuta maisha. Alipata lile wazo kwamba aende kutafuta maisha. Ilibidi amweleze mkewe kuhusu uamuzi ule ambao ulihitaji matekelezo pasipo kuchelewa hata mara moja. Ilibidi amweleze mkewe, sawa, utaenda huko kutafuta maisha, lakini je, mimi utaniacha na nani? Alizungumza mkewe akimwachia swali kwa masikitiko baada ya kumfikishia taarifa zile. Mke wangu, swala la utabaki na nani ondoa shaka. Nitazungumza na mzee, utakuwa unakaa pale kwake hadi nitakapokuwa nimerudi. Kambangwa alizungumza kimsihi mke wake. Lakini mume wangu, huo ni aibu mimi kukaa kwenu ili hali mume wangu upo na mama yako ulisema hana tabia nzuri. Huo ni kwamba utakuwa ni mtihani sana kwangu. Da, mke wangu, pale ni kwa baba yangu, tena ni baba yangu mzazi, wala siogope mama. Mtoto kwa mzazi hakui, na kizuri zaidi baba yangu ni muelewa. Kwa hivyo nadhani atalipokea kwa namna nzuri tu swala hili. Kuhusu mama yangu ile usijali, yule ni mpita njia tu pale, baba yangu ndio kila kitu. Alizungumza Kambangwa akimbembeleza mkewe aliyekuwa ameanza kutilia shaka uwepo wake pale ukweni. Alikuwa anambembeleza mkewe. Basi walikubaliana vile, na hata Kambangwa alipomweleza baba yake swala lile hakuwa na pingamizi, aliliunga mkono kwa asilimia zote tu baba yake. Sawa mwanangu, wewe ni mwanaume mwenzangu mwanangu, nenda katafute, kapambane mpaka dakika ya mwisho, hakuna kukata tamaa mwanangu. Kila siku nakuona mwanangu utajiri mkubwa sana hapa mjini. Pambana, mkeo nitamtunza hadi pale utakapokuwa umefanikisha. Alizungumza baba yake Kambangwa, na alikuwa na furaha tele juu ya uamuzi ule wa kijana wake. Alikuwa na furaha sana mzee yule. Mwanaume anasifiwa kwa kile alicho nacho. Mtu asiye na kitu ni sawa na kutikavu linaloanguka toka kwenye mnazi, halina thamani kabisa. Kwa hivyo kapambane mwanangu, kapambane kurudisha heshima yako. Maneno hayo ya busara yaliyotoka kwenye kinywa cha baba yake yalimwingia vilivyo katika akili na yalizidi kumpa motisha na juhudi za kutafuta kila alipokuwa nakumbuka. Alimwachia mkewe pesa matumizi na kubakiwa na yeye pia kiasi kingine cha kuweza kumkidhi katika mwanzo wa safari yake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema alianza safari.
Njiani hakuna kitu kingine alichokuwa anakiwaza zaidi ya familia yake pamoja na maneno yale ya mzee wake. Alikuwa anawaza tu. Kambangwa baada ya safari yake ndefu kutoka kijijini kwao kwenda Dar es Salaam, akafanikiwa kuwasili Dar es Salaam, na mtu wa kwanza kumkumbuka alikuwa ni mjomba wake, na alikuwa amewahi kufika kijijini kwao akiwa bado hajaoa na kumweleza kwamba alikuwa anaishi Dar es Salaam. Mjomba, ukishuka tu terminal ukaulizia Kuchapa umenipata. Yaani hata mtoto mdogo ukimuuliza jina hilo tu ananifahamu. Alikumbuka vyema kauli ile ya mjomba wake. Alikumbuka vile. Kwa hiyo hapo terminal ndio nyumbani kwako au? Mjomba vipi? Terminal ni kituo kikubwa cha daladala na mabasi. Hapo ndipo nafanyia kazi mimi ya kukatisha tiketi za mabasi ya mikoani. Alitabasamu baada ya kumaliza mawazo yale. Alijua ni wazi ameshapata mahali pa kufikia kuelekea safari yake ya mafanikio. Alijua vile Kambangwa. Alianza kuzipiga hatua ndogo ndogo huku akiwa na begi lake lenye nguo ndani. Chini alikuwa amevaa yeboyebo mpya ambazo mwenyewe aliziita za mtoko, na huku zikiwa zimefunikwa na suruali pana ya kitambaa iliyokuwa imejishikiza barabara kiunoni kupitia kamba za ukili. Kamba ile ya ukili haikuweza kabisa kuonekana kwa sababu tu ilikuwa imefunikwa na t-shirt pana kweli kweli, na alikuwa anaonekana haswa ni mgeni wa jiji, tena aliyekuwa anatoka kwenye maisha magumu kweli kweli. Alimfikia dada mmoja aliyekuja kibanda ambacho kwa macho ya kawaida kilionekana kwamba ni cha wakala wa mitandao ya pesa, kwa sababu licha kuandikwa neno wakala vile vile kilikuwa kimenakishiwa kwa michoro ya pesa na simu kwa mbele na ubavuni. Alifikia kibanda kile. Habari yako dada? Kambangwa alisalimia akiwa amesimama mbele ya kibanda kile. Yo, salama, karibu. Asante. Samahani dadangu, naomba kuuliza. Uliza tu. Dada yule ndani ya kibanda akazungumza akimtazama Kambangwa kupitia dirisha la kibanda kile. Kuna mtu namuulizia anaitwa Kuchapa, sijui naweza kuona mfahamu. Kambangwa alihoji akimtazama yule dada usoni kwa makini. Aliendelea kumtazama yule dada akijaribu kuvuta picha na mtu yule aliyekuwa anamuulizia. Alishangaa sana kuona yule dada akitikisa kichwa kukataa kwamba jina hilo lilikuwa ni geni katika masikio yake. Alishangaa sana Kambangwa. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 29 ndani ya Nyumba ya Wafu.